Mheshimiwa wakuu wa wilaya mpo na wakurugenzi, tuhakikishe chakula kinapatikana mashuleni, na sio tu kupatikana, lakini chakula ambacho kinatosheleza. Ninajua imekuwa ni ajenda yetu ya kila siku, tusikate tamaa na tusichoke, kila wakati tuhimize na tusisitize wazazi walete vyakula. Lakini kama tulivyosema, mazao yale, mazao ya kwetu tunayozalisha kwa maana ya mahindi, maharage, soya na mengine, hebu twende tukayapime, tujue kiwango cha virutubisho ambavyo vinapatikana katika mazao yale, ili tutakapokutana tena tujue kwamba ni kiwango gani. Inawezekana tukawa tunahisi tuna tatizo, kumbe tatizo hilo hatuna kwa kiwango kikubwa hicho. Tuendelee kutoa elimu ya umuhimu wa lishe kwa chakula, lakini na kwa wananchi wote. Elimu ndio itakayobadilisha tabia zetu za ulaji wetu ambao tumeuzoea. Zile data tumeona ambavyo data zinatofautiana kati ya zile data zinazowasilishwa mawilayani kwenye halmashauri, lakini na data ambazo zinasomwa. Twende tukafanya yale marekebisho, lakini na data ziingizwe kwa wakati.
Na katika maeneo ya utoaji wa unasihi vile vile tuwafuatilie watoa huduma na waje. Na siku za afya na lishe ziendelee kufanyika katika maeneo yetu, tukisisitiza ushiriki wa wadau, lakini ushiriki wa wanajamii kwa ujumla. Tumekuwa tuna changamoto katika siku za afya na lishe, unakuta viongozi wanashiriki, madiwani, wenyeviti, lakini mwitikio wa jamii unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo maafisa maendeleo ya jamii ambao tuko katika ofisi za wakurugenzi tujitahidi kuboresha hilo.
Mkoa kama nilivyosema, hali ya udumavu ni 35%, lakini mikakati ya kimkoa iko mingi ikiwemo kubadilisha jamii kuhusiana na ulaji bora unaofaa, wamama nao kuanza kliniki, lakini na wale watoto wenye umri chini ya miaka 2 wanafanyiwa ufuatiliaji wa upimaji wa hali zao za lishe kila wanapohudhuria kliniki na kila robo kupima hali ya udumavu. Lakini pia mkoa una mkakati wa kuanzisha watoto walioko mashuleni kula vyakula vilivyoongezwa virutubishi kwa shule za sekondari ambapo wanapatiwa unga wenye virutubishi. Lakini kwa shule za msingi ambavyo vyakula ni wazazi ndio wanaojitolea, tunalenga zaidi ile eneo la food diversification kwamba wahakikishe wanakuwa na bustani za mboga mboga na matunda kwa ajili ya mlo wa mchana mashuleni. Mkakati mwingine uliopo katika mkoa ni kwamba msimu mpya wa kilimo unaotarajia kuanza mwezi wa 10 katika mkoa wetu na wa 11, tunatarajia kila shule iwe na ekari kuanzia 4 mpaka 3 ambazo zitalima mazao ya mahindi lishe na maharage lishe ambayo yatatumika katika chakula kwenye shule. Na tunaamini kwamba tukianza shuleni taratibu, wale watoto wakishaelewa ile habari ama taarifa ya kuna mahindi lishe shuleni na maharage lishe, basi itahamia kwenye jamii na baadaye tutaweza kusambaza hiyo elimu kwa mkoa mzima.
Kwa kweli ishu ya udumavu bado ni swala ambalo linahitaji nguvu kubwa kuanzia ngazi ya taifa, mkoa mpaka level ya halmashauri. Tukiangalia sasa hivi bado kwa ngazi ya taifa bado hatujafikia ile adequate mark ambayo inatakiwa kimataifa. Tupo almost around 32. Tukija kimkoa tuna asilimia 35.6. Tuna mikakati mingi sana of course kama mkoa ambayo tumeiainisha kwa ajili ya mapambano dhidi ya utapiamlo ambao pamoja na udumavu. Sisi kama mkoa tumekubaliana kwamba tuhakikishe elimu inafika kwenda kwa wanajamii wote, na tunatumia platforms tofauti tofauti ikiwemo siku za afya na lishe ya kijiji.